San.
Cool bro.
Safi sana. Karibu Times FM mzazi.
Shukrani mwanangu.
Bea, weka microphone vizuri hivi, kae karibu na mdomo hapo na kusoma vizuri nao.
Yeah.
Hivi track yako ya kwanza kabisa kuifanyia production ilikuwa ni track gani?
Ilikuwa ya Stamina na Mr. Blue.
Stamina na Mr. Brew.
Nipigie, nipe namba hiyo.
Ah, nipe namba.
Inaitwa nipe namba eh.
Where did you meet Stamina? Stamina umefanya kama ngoma 3 4 5, ilikuwaje amekutrust kiasi hicho?
Ah, Stamina kwa mara ya kwanza tumekutana Kiri Records kipindi hicho nasoma form 6. Kwa hiyo kipindi kile nakuja likizo nilikuwa naishi kwa bro. Kwa hiyo ile nikitoka tuisheni nduki naingia zangu Kili pale. Kwa hiyo nilivyokuwa nikifika pale Rashidoni alikuwa ananiachia sometimes mashine, mimi ndo nafanya kazi pale.
Ah.
Kwa Stamina alikujaga nice, ilikuwaga project ya kwake na Mwasiti. Nakumbuka siku hiyo nikaachiwa pale mashine nini, nikapiga piga vinanda bie nini. Ah, mambo mbona kaona huu mzee mbona kaa yuko different sana hivi, touches fulani hivi. Kesho yake tena tukagonga biti jingine. Kesho yake ndo tukajaza hilo la nipigie aloimba na Mr Blue.
Na Mr. Blue.
Ndo hapo hapo trust ikaanzia hapo.
Form 6 ulikuwa unasoma shule gani?
Mwakaleli Mbeya kule kuna baridi eh.
Okay, kumbe ulikutana na Stamina Mbeya.
Eh. No, Stamina tumekutana da hapa hapa. Mimi likizo nilikuwa nakuja huku da.
Ah, sawa sawa kabisa.
Eh, ndio.
Form 6 yuko Mbeya, lakini ninavyosikia background yako ni mtu wa Bukoba.
Eh. Eh, nanili Kagera.
Tell me a little bit, ilikuwaje?
Ah, mimi nimesoma yani kule nanili Bukoba, Karagwe kule ndo kwetu kabisa nilipozaliwa na wazazi wangu ndo wanakaa kule. Lakini Mbeya nimesoma advance. Alafu huku da ndo yani kama hivyo yani watu tu likizo nini kwa maanti nini fresh unaona.
Likizo lazima uje.
Kwa hiyo ndo hivyo yani huku da nakaa tu kwa sababu ya kazi na chuo tu. Mimi nasoma TIA pale basi tu.
Ah, kwa hiyo ina maana inawezekana chuo ikiisha ukarudi BK.
Ah, siwezi kurudi. Nitarudi tu kuwaona wazee basi. Eh.
Ilikuwa vipi kuingia kwenye production kijana mdogo na nini, historia yako labda ulianzaanzaje mpaka ikafikia hatua sasa hivi unatengeneza track kali kama hizo ambazo tumezisikiliza hapo?
Kwanza mimi mlokole ujue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sana. Sema basi tu mtu ukiliangalia kwa sura unasema ah, huyu mwamba hamna kitu. Mimi nimefundisha sana kwaya. Yaani naweza nikakuombea mapepo yakatoka kama una mapepo.
Wacha Bea.
Mimi naomba babu.
Bea.
Eh, usiniangalie kwa sura hivi. Naomba sana, mimi mtu wa kanisani sana, nafundisha kwaya mpaka today kuna kwaya fulani nafundisha kule nani Mabibo External pale.
Kwa hiyo Sawa sawa.
Ya KKT pale nafundisha fresh tu.
Kwa hiyo ulianzia kanisani?
Kwa mimi muziki nimeanzia kanisani. Kanisani hivyo hivyo, nahisi nilikuwa darasa la 7.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? Darasa la 7.
Maana mama ndo alinipeleka kwenye kwaya yao ya wazee. Baadaye nikawama nikaenda kwenye kwaya ya vijana. Nikaona ndo tuna match kule kwa wazee, da mambo mengi nikaona hata hatuendani, lakini safi kwa sababu waliniongezea kitu. Nimejifunza kuimba kule, vile vile naimba, nimejifunza kuimba kule kule, kupiga kinanda kule kule. Sema kinanda nimekuja kuwa perfect sana nilipokuwa O level. UKWATA hiyo. Shule nzima inaniangalia mimi.
Okay.
Kwa nisiposali siku hiyo hamna muziki.
Piga kinanda. Muziki hauendelei kanisani. Kwa hiyo kuitoa kanisani kuipeleka kwenye software sasa kama computers ilikuwaje? Maana
Hiyo naweza nikasema ni utundu wangu tu. Kwa sababu hata kinanda chenyewe sidhani kama kuna mtu aliwahi kuniweka chini akasema wewe Bea da, hii ni kifulani, hii ni kifulani, lakini mimi nilikuwa na zile unafanya kitu hapa. Ukimaliza kukifanya tu nilikuangalia, lakini walikuwa anapiga hivi. Mwenyewe nagusa nikiona imekuja tu. Ah, imekwisha hiyo tayari. Nimeondoka nayo. Kwa hiyo mimi usijage kunipa nafasi kama unataka nisijifunze vitu vyako. Usinipe nafasi ya mimi kukuangalizia. Hata darasani. Darasani mimi.
Ukipiga chabo mtu kaisha.
Ah, we nimekumaliza hapo.
Tuko na Bea producer kutoka studio yako inaitwaje vile?
Ah. Kiri Records.
Kiri Records.
Yep.
Unafanyia kazi pale lakini sio studio yako.
So studio yangu mimi nimeajiriwa pale.
Ah, alikuwepo nani before Kiri Records?
Rashdon.
Na yeye ulikutana naye vipi akutrust kukuweka tena pale?
Doni naye alikuwa producer pale. Kwa mimi nilikuwa pale kama producer msaidizi. Kwa na yeye alivyokuja kupata studio nyingine pale ndo nikawa main. Maki alivyotoka pale ndo walifungua studio ile Surprise Music ile ya Rayvanny.
Nyie ndo mnalalamikiwa sana na ma producer wakubwa kwa kuiharibu industry kwa sababu kwenye kutafuta kutoka mko radhi hata kutengeneza beat kwa wasanii wakubwa kama hivi bure. Kwa hiyo Stamina hawezi kwenda kwa Master J au P-Funk, anatafuta upenyo kwa nyinyi ma producers wadogo wadogo ambao labda mnafanya kazi bure. Tuzungumze kwenye hiyo angle.
Mimi nataka kusema nataka kusemaje, inategemea na utaratibu wa studio yenyewe unayofanyia kazi.
Ndio maana unaona mimi sina ngoma nyingi redioni, lakini nikitoa ngoma ni hit. Unaona, sina ngoma nyingi redioni. Kwa mwaka unaweza kukuta na labda nimerelease ngoma 3 4, lakini kuna producer ambaye kila siku unasikiza, yani kila siku maybe kwa wiki unakuta ndani ya siku 4 kila siku ana release nyimbo.
Kama nani?
Wapo wengi tu producers wengi yani ambao yani wako kwenye generation yetu hapa. Yani generation yangu.
Hawa machali. Kama nani mmoja ambaye anachechea sana ngoma ambaye unamuona huyu mbona daily
Wengi wengi. Kwa mfano tukimuuliza DJ wa hapa playlist kubwa inakuwa na producer gani? Wengi tu ma producer wengi, siwezi nikawataja majina. Lakini mimi nachofanya sifanyagi kazi za bure.
ufanye kazi za bure. Kwa hiyo hata Stamina kina dogo
Sifanyagi kazi ya bure. Stamina, sijui kina Yankila, sijui kina nani, wote wanalipa. Usipolipa kuna mikataba yetu tunasainishana pale.
Sipolipa.
Kwamba kwenye platform kule tutakuja kumalizana huko huko. Kwamba tutakatana hivi hivi na hivi hivi na hivi ili mradi hela yangu irudi. Yep. Kama unaona ni ngumu, unachimba.
Kiofisi kabisa mtu akitaka kufanya kazi Kiri Records aje na bei gani mfukoni ili zisiwe story nyingi muingie mzigo 600,000.
600,000.
Unadhani kuna swali hapa limekuja ghafla.
Ndio.
Unadhani 600,000 ina thamani ya unachokifanya? Kwa sababu jamaa akishalipa 600,000 maana yake things are over, anaweza kapiga endorsement za hela nyingi kupitia track ambayo umeifanya, beat labda ikatumika kwenye movies akalipwa. Wewe unafanya vipi ili
Mi hata milioni 1 hainitoshi mzee. Hata milioni 1 hainitoshi, yani kwamba basi tunafanya kwa sababu tunapenda mziki, na kwa system ya mziki wa Bongo sidhani kama kuna msanii anaweza akajikunjua kabisa akakupa milioni 2 hapo.
hata milioni haikutoshi?
Wachache sana, yani wenye roho kama hiyo labda AY au Mwana FA.
Ushawahi kufanya nao kazi ya watu?
Amna.
Umejuaje kama wanatoa hela hizo?
Mi najua kwa sababu wale ni watu fulani, yani ujue wanafanya mziki kwa sababu yani wameelimika kwanza. Wanajua thamani ya mtu na thamani ya kitu anachokifanya, unaona. Na hiyo ni kweli wanalipa wale, wanalipa hela.
Fresh kabisa.
Kwa sababu nishai kuongea nao, kuna project fund tulituma lakini bado hujaikamilisha, ikikamilika tu kizazi. Lakini kwa wasanii wengine hata wakubwa, ukija kuangalia tuseme kwa sasa hivi kina Diamond ndio wako juu, sijui kina Alikiba.
Yes.
Lakini tukifuatilia kuwauliza maproducer, hata hela wapewi babu, ndo zile zile bana, 20 ili hapa nini, vichanganyio vingi mezani nini, unajua kizazi.
Nilimsikia Stukizi anasema alitumiwa milioni 2 na Mondi, akatumiwa milioni 2 tena na Rayvanny na nini.
No.
Wanapata pata sawa.
Sijui.
Bea tuko naye, tunajaribu kucheki naye story kadha kadha kuhusu game yake. Kwa haraka haraka watajie watu ngoma ambazo umezifanya apart from hizi ambazo nimezicheza. Yaani mtu akisikia mawe yako ajue direct kwamba wewe ndio umefanya.
Ya mimi nimefanya ngoma nyingi, nyingine zimefungiwa.
Kama
Kibamia ile ya Rostam. Ile imefungiwa. Nimefanya Kaolewa ya Rostam ile. Nimefanya nyimbo za kina Dayna Nyange inaitwa Sale Sale. Nimefanya nyimbo ya Bonge la Nyau ile inaitwa Najiona Juu, Najiona Mbali.
Jiona mbali ya bonge la nyao.
Chemical na Mr Blue, Mjipange. Nyimbo nyingi, nyimbo nyingi mpaka nishasahau. Sasa underground ndo tusiseme. Ujue kwenye interviews watu tunaulizwaga maswali ya mastaa tu.
Watu wakubwa. Undergrounds wanalipa.
Wanalipa sana, afu ndo watu wanaolipa vizuri kuliko hata mastaa. Mastaa mpaka mwanze kubembelezana. Star kwanza anaweza akakupiga punch bana. Usipo mwanangu kama vipi mimi naama bana project naihamisha studio nyingine nenda. Lakini underground anakuja kabisa na lengo la kufanya kazi. Yaani akija kufanya kazi moja kwa moja kwamba nimekuja kufanya kazi. Na kama wengine wanafunga safari kabisa anatoka Mwanza. Mtu kauza zake ng'ombe kule.
Samaki.
Ana uhakika kwamba nikienda kwa Bea pale kuna kitu nafanya. Na kweli anafanya kitu kikali tu.
On your views, umefanya kazi na rappers wengi wengi, kina Stamina, kina who else, Young Killer.
Ndio.
Nilikuwa na Baghdad one day hapa, akasema toka mwaka 2012 hakuna msanii mpya wa rap aliyezaliwa dhidi ya Young Killer.
Ndio.
Yani it's only Young Killer ndo msanii wa hip hop wa mwisho kuzaliwa. Comment on this.
Hiyo ni kweli.
Unamjua Young Killer, unawafahamu wasanii wa hip hop?
Ni kweli. Sasa hivi hata tukija kuangalia kwa sasa hivi msanii wa hip hop tulionaye sasa hivi ambao tunategemea kweli huu ni hip hop ni Young Killer, ambaye yani kwa generation yetu ya sasa hivi ni Young Killer. Wengine wanakuja nyimbo moja kapotea tena, tuelewe anapotelea wapi. Lakini yule kakaza. Maybe ana malengo yake na ana mipangilio yake jinsi anavyoiweka anaiweka vizuri. Maybe labda kama ana management au nini yeye mwenyewe fresh. Hakuna rapa mwingine alowahi kutokea, nani tumtaje hapa tumjue? Ni Young Killer tu mpaka sasa hivi.
Tunapambana kuwatoa wengine, lakini ndo hivyo, sijui wanafika sehemu wanaota mbawa, unamtupa tu.
Alafu wanapotea. Maarifa Big Thinker.
Ana ngoma gani?
Inaitwa Na Kutunza Inaruhusiwa. Umenipa time ya kuicheki track ili na mimi nikagide maji kidogo kabla tujaja kucheck na Tana. Anasema najaribu kuitafuta track ya Maarifa. Ye anasadiki usemi wa who this Baghdadi kwamba toka mwaka 2012 hakuna rapa mwingine aliyezaliwa. Na mimi nikamgusia na kumwambia kwamba yupo anaitwa Maarifa Big Thinker, na chokifanya hapa ni kutafuta track ya Maarifa.
Okay, yeah. Unajua sasa hivi tunaweza tukasema kuna wasanii wa Dar na wasanii wa Tanzania nzima.
Wasanii wa da.
Wa Dar na wasanii wa Tanzania nzima. Umenielewa? Na kuna mziki wa Dar na kuna mziki wa Tanzania nzima. Umenielewa hapo?
Hii na wakali kuna wasanii wa da.
Hivi unajua kwamba kuna msanii hapa Dar, yani akipita sehemu yote anakichafua, yani ile ile oya oya. Tumtoe hapa tumpeleke Mara kule ndani. Babu za uso.
Kazi. Sasa poa, Bea, tusikize track ya Maarifa hapa. Huyu ni msanii mpya kutoka kwa Madii. Mimi naweza kusema kwamba huyu naye kazaliwa baada ya mwaka 2012 Yankila kutoka.
Tumsikie.
Maarifa, najua kama uko Bongo utakuwa unasikiza Hip Hop Rap Top 10, ni mdau wetu, ana show love sana na hii show. Hii hapa inaitwa Na Kutunza Inaruhusiwa.